Mapenzi yanajificha? Hapana, mtaficha ficha we mpaka mwisho wa siku, basi kila mtu anaweza kuyagundua. Sasa hii ni moja kati ya funny moment, kipindi ambacho Harmonize pamoja na Abigail Chams. Abigail Chams alimwomba Harmonize aweze kumbeba, kwani mara nyingi Harmonize amekuwa mmoja kati ya mtu ambaye anambeba sana. Sasa yeye katika siku hii ya leo basi ametamani ambebe Harmonize katika mabega yake au katika mgongo wake. Harmonize kama unavyomjua ni bonge la kitufe, mtu wenye miraba minne, mwenye kubeba vyuma kila siku. Lakini mbali na hayo yote, Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye ana kilo nyingi hata kwa macho ukimpima. Sasa Abigail Chams anataka kupima ugali wake hapa, amembeba Harmonize kwa almost hatua kadhaa tu, na mwisho wa siku walidondoka na ilibaki kidogo Harmonize aweze kumlalia mdada huyu. Bahati nzuri alikuwa amedondoka katika upande mmoja wa kushoto, yani upande wa jiwe ambalo basi lilikuwepo hapo chini. Kwa hiyo Harmonize alikuwa amejikinga mapema na mwisho wa siku, kwa hiyo Abigail Chams hakuumia bahati nzuri, ila Harmonize ndio aliumia kidogo tu. Na mwisho wa siku akawa anaambia kwamba muona kabisa nimeumia tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabaki tena ni kipengele tena cha kumbembeleza Harmonize katika upande mwingine. Naweza nikasema kwamba Harmonize na Abigail Chams sio siri tena, ni watu ambao wanaaminiana hata wakiwa location. Hapa walikuwa hata location ambao walikuwa wana shoot video, na kama unavyoona muda wenyewe ndio huu, mida yenyewe madirector walikuwa wanaandaandaa vitu ili kwa ajili yao, basi wakaanza kushuti basi mambo yawe safi. Kama unavyojua kipindi hichi hapa ni back to back, yani ngoma juu ya ngoma, hakuna muda wa kupoteza, hakuna muda wa kukaa nyuma ya kamera tena, kwa sababu ni kipindi ambacho watu ni wengi zaidi ambao wanaenda kuachia ngoma, watu ni wengi sana wanaenda kuachia album, lakini naweza nikasema kwamba ni kipindi ambacho watu wengi katika game basi wanaenda kuhakikisha kwamba game hii inaenda kufika katika level fulani. Kwa hiyo Harmonize katika kipindi hichi hapa ni kipindi ambacho yeye mwenyewe binafsi anaiandaa ile albamu yake ambayo amewaahidi wa Tanzania kwamba albamu ambayo inaenda kuchukua Grammy kwa mwaka 2025 na 2025 ndo kwanza imeanza mbichi mbichi.